Baadhi ya wasindikaji wa mchele kutoka mikoa hiyo wakizungumza wilayani Kahama mkoani Shinyanga wakati wa mafunzo yaliyoandaliwa na Baraza la Mchele nchini RCT kwa kushirikiana na taasisi ya REPOA kupitia mradi wa Tradecom 2 kwa ufadhili wa Jumuiya ya Ulaya EU, wameiomba serikali kutatua changamoto za soko la mchele ili kuongeza pato kupitia zao hilo.
Viwanda vyetu vimekaa sehemu sio sahihi, vimekaa mjini mno, kuvifanyia kazi inakuwa shida. Watu pumba zikitoka pale unapigwa faini kila leo, unaambiwa pumba ziko barabarani, alafu hata huo mpunga wenyewe unaanikwa barabarani, magari yanapita yanakanyaga mpunga. Mkulima ameleta mpunga wake unavurugwa, na ili tope sasa ndio shida kabisa. Nadhani hata wageni walivyopita huko waliona hali halisi kwamba zile mashine zimebanana na sehemu ya kufanyia kazi ni ngumu. Hata huyo mgeni kumkaribisha kuingia ofisini kwako, unatoa magunia au pumba ndio aingie. Kwa hiyo mazingira ya mashineni kwetu sio mazuri. Kama kiwanda kinatakiwa nafasi kubwa ili tuhifadhi mizigo kwa wingi na huo mchele uwekwe sehemu nzuri. Hata mgeni akitoka Uganda, Kenya, wapi, akiingia pale anajua kweli naingia kiwandani.
Kwa sababu imekuwa mwenye mashine sasa hivi ukifungua tu mashine kama vile una ugomvi na serikali. Yaani akija wa ushuru kuliko, yani bora ungekutana na amiri jeshi mkuu, sijui kamanda mkuu, kuliko mtoza ushuru huyu wa. Ni kweli? Ni kero.
Watu wa ushuru wamekuwa ni wasumbufu sana wakati wa mazao yanapokuwa yanaingia mashineni. Unakuta mkulima anakuja na mpunga, anapofika tu gari imefika hii hapo. Na bahati mbaya sana ile pesa haingii serikalini. Mara nyingi unakuta wale wakulima anashindwa kunani vile, anatoa tu pesa kidogo hata 20,000, ukishampa mtu anaenda zake. Lakini tofauti na hapo itakuwa ni kero. Rushwa inatusumbua sana.
Mimi hapa natoka mashine za Kahama mjini hapa. Kwa kweli tunafanya kazi kwenye mazingira magumu sana sana. Hatuna barabara yoyote ya kuingia kuchukua mazao yetu ambayo tunazalisha pale ya mchele. Barabara zetu sasa hivi ukifika ni majeruba. Yaani katikati ya barabara watu wanakuja kuchuma mbegu za kwenda kupanda shambani. Kwa hiyo hatuna barabara kabisa, hiyo ndio changamoto yetu kubwa.
Wakizungumzia mafunzo hayo, mwenyekiti wa baraza hilo la mchele nchini Winnie Bashagi na mtafiti kutoka taasisi ya REPOA Steven Mombela wanasema mradi huo umelenga kuwajengea uwezo wa wasindikaji ili wazalishe mchele bora unaokidhi ushindani wa soko la ndani na nje ya nchi.
Tukaamua kwamba tufanye mafunzo ya wasindikaji kwa ajili ya wasindikaji. Tukachagua wasindikaji 100 katika wilaya 13 kati ya wilaya 64 zinazozalisha mchele.
Mafunzo haya kwanza ni sehemu ya programu ambayo ya utafiti ya kujenga uwezo wa watunga sera, wazalishaji na wauzaji bidhaa nje ya nchi, nchi za nje, kutathmini sera na kusaidia kuboresha ushindani na kutanua wigo wa masoko.
Katibu tawala wilaya Kahama Timothy Ndanya kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga amesema serikali inajitahidi kuondoa changamoto mbalimbali zinazolikabili soko la mchele.
Kwa sababu nia yetu sisi ni kuwasaidia nyinyi wafanyabiashara. Tunajua nyuma yenu kuna watu wengi ambao wanawategemea. Ukifeli wewe, kuna watu wengi wanafeli, na hicho kitu sisi hatutaki. Serikali ni ya watu na watu ndio ninyi.